Lakini kama binadamu tunatambua alilolipanga Mwenyezi Mungu, binadamu hawezi kulizuia. Mungu alipanga itokee na imekuwa, na huenda Mwenyezi Mungu ana sababu. Tukubali kwa matakwa yake. Lililo la lazima kwetu kufanya ni kuwaombea malaika hawa, Mwenyezi Mungu awapokee, awaweke mahali pema peponi. Ndugu zangu Wananyakanazi, na mimi nitaanza kwa kutoa pole za dhati kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawapa pole sana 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 wanafamilia ambao wamepatwa na msiba huu mzito, lakini wananchi wa kijiji cha Nyakanazi, msiba huu ni mkubwa sana. Lakini penye jambo kubwa kama hili huwa yanasemwa mengi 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 sana, lakini katika hayo mengi mengi yatakuwa ya uongo na machache ndiyo ya kweli. Sasa niwaombe sana wanafamilia wote, ndugu jamaa na marafiki, kujaribu kuukataa uongo na kubaki na ukweli, kwa sababu tukizipokea rumors zinazoendelea katika midomo ya watu tunaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi. Msiba umetokea Kagera, Biharamulo, Nyakanazi, lakini wako watu nje ya Nyakanazi na wengine hata mbali kabisa mpaka huko Dar es Salaam, wanaelezea tukio hili kana kwamba wao walikuwepo wakashuhudia wakaona, na wengine mpaka wanataja walioweka sumu. Huu wote ni uongo ndugu zangu, na tusiutilie maanani, tusije tukasababisha madhara makubwa zaidi. Na sisi kama tuna imani ya dini zetu, kila mmoja kwa imani yake, kama tunaamini katika Mungu, tufuate maelezo aliyotuambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba midhali Mwenyezi Mungu aliruhusu likatokea, basi ni mpango wake. Asingeruhusu hata kile chungu cha mboga kingemwagika, yani kuni tu ingebinua sufuria, mboga yote ingemwagika na watoto wasingekula. Uongo kweli? Sisi wazazi wakati wote huwa tunaamini tutatangulia kufa sisi, watoto wetu watuzike. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kuwaombea malaika hawa, Mwenyezi Mungu awapokee na awaweke mahali pema peponi. Sisi kwa upande wetu serikali tumechangia katika mazishi haya kwa kuchonga majeneza 6 ya watoto hawa, lakini tumechangia chakula ambacho kitawezesha familia kutumia katika kipindi kigumu hiki cha maombolezo. Lakini pamoja na hayo tumeleta ubani wetu huu ambao tutaukabidhi kwa familia.